Mtazamaji, kumbuka kama ilivyo ada, mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti, kwa hivyo usicheze mbali. Karibu kwenye Darubini Kamili, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaura. Tukianza ni kuwa chama cha Jubilee kimemkashifu naibu kiongozi wa chama hicho William Ruto kikimlaumu kwa usaliti wa kisiasa.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju anasema Ruto ameendelea kuwatumbuiza wandani wake huku wakimkosea heshima rais mwanzilishi wa taifa hili na familia yake katika kulipiza kisasi cha kisiasa.
Namna kama anavyotuarifu Serfine Achienga Ouma, Tuju amemtaka naibu rais kuelezea jinsi mali yake imeongezeka kutoka shilingi milioni 100 mwaka 2015 hadi mabilioni ya pesa mwaka huu.
Malumbano makali yamezuka huku tofauti kati ya makundi mawili ya chama cha Jubilee zikibainika kuongezeka hii leo. Katika kile kinachoonekana kuwa kumsuta naibu kiongozi wa chama hicho, katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju amemlaumu Ruto kwa kukiteka nyara chama hicho.
The Deputy President William Ruto possessed some quote unquote political blackmail stock options that he used to his great personal advantage. Unfortunately, for the so-called UDA, political blackmail stock options have a battery life and have a shelf life.
The decent thing would be, or a person who believes in decency would have been to take the earliest opportunity and to say, now that I have moved to my party, UDA, I hereby tender my resignation as a member of Jubilee and as Deputy President.
Tuju amemlaumu naibu rais kwa kubakia kimya huku wandani wake wa kisiasa wakiendelea kumkosea heshima rais na familia yake.
We believe that our president has been very tolerant and has accommodated his past behavior and demands as a statesman whose mission is to make Kenya viable by uniting our country.
Wiki iliyopita naibu rais alikejeli kile alichotaja kuwa jaribio la baadhi ya maafisa wa ngazi za juu serikalini la kufanya ukaguzi wa mitindo ya maisha hadharani.
Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo. Wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, kwa namna hiyo.
All fit in the same lift.
Tuju amemtaka naibu rais kuelezea ujuzi wake wa kupata mali haraka.
May it please His Excellency to show these our young people all the skills on how to acquire such property in such a short time. We may not possess the supernatural powers of hard work that he has, but at least he should teach us something else apart from the wheelbarrows. Show us another way to perform such miracles.
Licha ya tofauti zilizojiri, chama cha Jubilee kinasisitiza kwamba kinazingatia kuwaunganisha Wakenya, kutekeleza jukumu lake na kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Darubini, naitwa Serfine Achienga Ouma.